Jukumu langu mimi ni kukuletea habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Na story moja inamhusu mpenzi wa Shilole anaitwa Uchebe. Sasa Uchebe ambaye ana date na Shilole, Shishi Trump, Queen wa Bongo Flava na Bongo Movie, leo hii ameweza kutoa mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana kwamba huko nyuma alikuwa na posti picha nyingi sana za kumsifia mpenzi wake na kuwapa shiti watu kadhaa ambao walikuwa wanaonekana kabisa kwamba kuwasema vibaya. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Uchebe ameandika caption akiambatanisha na picha yake ambayo ujumbe huu unaonekana kabisa ukimwendea bidada Shilole. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Uchebe ameandika kuwa ni kazi sana kuishi na mwanamke mapepe, asiyekusikiliza, asiyependa kusikia mafunzo ya dini na asiyejua heshima yake katika jamii. Huo ndio ujumbe ambao ameandika Uchebe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wanasema kwamba huu ni ujumbe wa Shilole kwa sababu Shilole ni msichana ambaye amekuwa na tabia za kuwakoromea sana wanaume ambao wanadate nao. Tukumbuke kwamba unakumbuka kwamba Shilole alishawahi kudate na Nuhu Mziwanda mpaka akampelekea Nuhu Mziwanda kuandika wimbo Jike Shupa ambao ulisemekana kwamba ilikuwa ni dedication kwa Shilole. Ujumbe huo wa Uchebe, wadau wanakuambia kwamba pengine likawa ni dongo kwa Shilole kwa sababu ndo mpenzi wake ambaye anaishi naye. Kwa hiyo anapoandika kwamba ni ngumu kuishi na mwanamke mapepe, inamaanisha kwamba ni Shilole. Actually iko hivyo. Kwa maana sasa hivi wanasema kwamba Uchebe ameanza kuliona joto la jiwe. Nina good news kwa watu wote ambao unahitaji kusafisha nyota, una tatizo la miguu kuwaka moto, unahitaji kupata kushinda bahati nasibu pamoja na kupata mvuto wa mapenzi au kumrudisha mpenzi wako aliondoka, usijali. Maalim Hussein yupo kwa ajili yako. Unaweza kuwasiliana naye kupitia simu nambari 0622 58 80 38. Hapo utapata huduma zote kwa bei nafuu na utapata tiba ambayo naamini kabisa umekuwa ukiitafuta kwa muda mrefu sana na ukiikosa, lakini kwa Maalim Hussein kupitia picha ya muhusika pamoja na jina lake, basi unaweza ukatibiwa moja kwa moja. Basi wasiliana naye hapo, usijali kabisa, tatizo lako litakuwa limefanyaje, limetatuliwa. Tiba yake anatumia Qurani pamoja na dawa za asili za Kiafrika na dawa za Kiarabu pia, na majini anatumia. Kwa wale wote wenye matatizo, mnaweza kumconsult huyo mtu, ukampigia simu, ukamtumia message, basi bila shaka kabisa naamini tatizo lako litakuwa limetatuliwa.